Yesu asifiwe. Tupate kuomba alafu tuanze ibada yetu. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni baba wetu. Umekuwa mwaminifu Jehova Jireh wiki nzima, umetulinda Mungu wetu. Ikakupendeza hata siku ya leo tukakuja katika nyumba yako Baba. Naomba Mungu neema yako iwe pamoja nasi. Tunapoanza ibada yetu Jehova ya Sunday School ambayo inaongozwa nao, tunakabidhi mkononi mwako Jehova Kristo, tunaomba uende nasi. Enda nasi Mungu kupitia steps zote, hata kwa neno, kwa kusoma Mungu wetu, hata kwa kutukuza neno lako. Anza nasi Jehova Kristo, tutakapomaliza tutakushukuru. Asante kwa sababu uko pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru. Tushirikiane nyimbo 148, 148. Twende kwa Yesu,
Mimi nawe njia yako na tuijue, tuoni na mwenyewe akasema njoo, njoo, hebu njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
yako imo Wana na waje,
Atuambia furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo, njoo.
hebu njoo na
Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana
kwako
Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Wangojeani leo
Leo yupo, sana asemapo, huruma zake sitwitapo, ewe kijana njoo, njoo, hebu njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana
sikiza hapo sitwitapo, kwako
Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo imependeza Mungu kuongozwa na watoto wa Sunday School. Mungu tunajua ya kwamba Sunday School ni kanisa ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. So tukiwa hapa tunaomba sana tupaka watoto. Kama ni kuimba tuimbe sote. Bwana Yesu asifiwe. Tutashirikiana katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja kushirikiana habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu,
Warithi pamoja na mwana wa Mungu,
tunafanywa upya kwa njia wa Roho wa Mungu.
Sote pamoja katika Kristo.
Twende katika haya za Biblia. Msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Yoeli 2:13. Ee Mungu, wewe hu Mungu wangu, nami ninakutafuta kwa moyo. Roho yangu inakutamani kama mtu mwenye kiu. Zaburi 63 mstari wa kwanza. Twende katika ukurasa wa 6.
Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Tupige magoti sote. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu he Bwana, usihesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu. Utukufu kwa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Asema angalia, asema angalia Bwana, nasema angalia Bwana, angalia Baba. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu huwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Twende katika ukurasa wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Simame sote. Utukufu huwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote, kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya. Shirikiane hapo ukurasa wa 9, Zaburi 95. Njooni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele zake na shukurani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu wetu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njooni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mngelisikiliza sauti yake, na yuaja kuhukumu dunia. Msio wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani. Wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotea, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Pate Zaburi ya siku.
Tupate Zaburi ya siku mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi wa 6 inasema: E Bwana, hata lini Lini utanisahau hata milele? Hata lini utanificha uso wako?
Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atakuwa juu yangu?
Ee Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, yatia uhuru nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti.
Adui yangu asije akasema, nimemshinda. Watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa.
Nami nimezitumainia fadhili zako. Moyo wangu na ufurahie uokovu wako.
Naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Utukufu una Baba,
Mwana na Roho Mtakatifu,
ulivyokuwa mwanzo, ulivyo
sasa na hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutapata somo la kwanza. Tukae.
Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 30 hadi 36. Inasema, Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya. Fanyeni ya pili. Akasema, Fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoka dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Hilo ndilo neno la Bwana.
Somo letu la pili latoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 5 hadi wa 13. Inasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Lakini natumaini kama mtajua ya kuwa sisi hatukukataliwa, nasi twamwomba Mungu msifanye lolote lililo baya, si kwamba sisi tuonekane tumekubaliwa, lakini ninyi mfanye lile lililo jema. Tujapokuwa sisi tu kama waliokataliwa, maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya kweli. Maana twafurahi iwapo sisi tu dhaifu, nanyi mmekuwa hodari. Tena twaomba hili nalo kutimilika kwenu. Kwa sababu hiyo naandika haya nisipokuwapo, ili nikiwapo nisitumie ukali kwa kadiri ya uwezo ule niliopewa na Bwana, kwa kujenga wala si kwa kubomoa. Hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Salimianeni kwa busu takatifu. Wakati watakatifu wote wawasalimu. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo tupigie watoto makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa presentation. Kwanza kabisa tuna watoto wetu ambao wana presentation kabla watoto wote. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa ajili leo ni siku ya watoto, watoto wetu wa Sunday School SK kwa Punda ataburudisha na nyimbo ya Kijaluo, nyimbo mbili. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mbele yenu ni watoto wa SK kwa Punda, tuko tayari kuambia nyimbo ya Kijaluo. Asanteni.
Jadolo koro kalo buneye, jadolo koro kalo buneye. En mana Yesu ema kalo buneye. Yawa jadolo koro kalo buneye. Jadolo koro kalo buneye. En mana Yesu ema kalo buneye. Yawa jadolo koro kalo buneye. Jadolo koro kalo buneye. En mana Yesu ema kalo buneye. Yawa jadolo koro kalo buneye. Jadolo koro kalo buneye. En mana Yesu ema kalo buneye. Ayudo wendo malima. Yesu to wendo malima. Yesu to wendo malima. Ayudo wendo malima. Aseyudo wendo malima. Yesu to wendo malima. Aseyudo japuonj mapuonja. Yesu to wendo mapuonja. Aseyudo wendo malima. Yesu to wendo malima. Aseyudo loya ma oda. Aseyudo laktar ma oda. Aseyudo japuonj ma oda. Yesu to wendo ma oda. Aseyudo wendo ma oda. Yesu to wendo ma oda. Ni en ang'o manotem go lwanda motame tieko? Ni en ang'o maneno tem go lwanda Yesu motame tieko? Makata tuo kaneno tem go lwanda Baba notieko. Ni en ang'o maneno tem go lwanda motame tieko? Ni en ang'o maneno tem go lwanda Yesu motame tieko? Makata kech kanene biro Baba notieko duto. Makata bilo kaneno tem go lwanda Baba notieko. Ni en ang'o maneno tem go lwanda motame tieko? Ni en ang'o maneno tem go lwanda motame tieko? Makata chode kanene biro Baba, Baba notieko. Makata kuo kaneno tem go lwanda Baba notieko.
You are So faithful, so faithful, so faithful. And that's why I praise you in the morning. That's why I praise you in the noontime. That's why I praise you in the evening. That's why I praise you all the time. Na tuombe. Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo umetugharimia siku ya leo sisi kama watoto wadogo, ukatuongoza kuja kwenye nyumba yako kukuabudu, kwa kutuongoza wiki mzima na kutulinda, mfalme wa ajabu. Tuna shukrani kuu kwako wewe Bwana. Tunajiuliza tukupe nini ila tu kukupa sifa na shukurani, maana wastahili. Sasa hawa watoto wadogo na wakabidhi mikononi mwako, mfalme wa ajabu. Hata kwa wiki ambayo tunayoipata kesho, mfalme wa ajabu, wafunike na damu ya mwanao Yesu Kristo. Acha Jehova ukawaongoze kwa chochote wanachokifanya, na nawaombea wanapoenda mashuleni, mfalme wa ajabu, enda ukawagharimie kibali chako cha kiajabu katika jina la Yesu Kristo. Tunawaombea wazazi wao, acha Jehova ukawape kuwakidhia mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo. Na kwa watoto wadogo ambao Jehova wanaonyonyeshwa na wanaoendelea na kukua, mfalme wa ajabu, tunaweka chini ya ulinzi wako, enda ukawalinda na magonjwa yote katika jina la Yesu Kristo, na wafunika na damu ya mwanao Yesu Kristo. Enda ukawe baba yao na mlinzi wao katika jina la Yesu Kristo. Na haya tunaomba kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tupate youth. Youth kama muko karibuni. Wanarika karibuni. Wanarika.
Wanarika.